Tarehe 7 hadi Ijumaa tarehe 8 Januari mwaka huu. Waziri Wang Yi yuko katika ziara ya siku 5 za nchi za Afrika ambazo ni Nigeria, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Botswana, Tanzania na Seychelles. Na atafika hapa Tanzania kesho jioni katika uwanja wa ndege wa Chato Geita. Na katika ziara hiyo ya siku 2, Mheshimiwa Wang Yi atafanya au kushiriki katika matukio yafuatayo. Moja, atakuwa na mazungumzo au kwa Kiingereza courtesy call na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Na baada ya hapo atakuwa na mazungumzo rasmi ya kiserikali, yani official talks, kati ya yeye na ujumbe wake, na kwa upande wa Tanzania Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki na ujumbe wake. Sasa yako matukio mengine muhimu ambayo Mheshimiwa Wang Yi atayafanya atakapokuwepo hapa nchini kuanzia hiyo kesho. Moja, Mheshimiwa Wang Yi atazindua chuo cha VETA cha wilaya ya Chato. Kwa atakapofika atakwenda kuzindua chuo cha VETA cha wilaya ya Chato, na ukumbi mmoja umepewa jina lake la Wang Yi. Sababu ya Mheshimiwa Wang Yi kuombwa kufungua chuo cha VETA cha Chato ambacho chote kimejengwa kwa fedha ya walipa kodi wa Tanzania. Yaani hiki ni chuo ambacho tumekijenga sisi wenyewe, hakikujengwa na China. Kwa anafungua chuo ambacho tumekijenga sisi wenyewe. Lakini sababu ya kumuomba afungue chuo hicho, moja ni utamaduni wetu. Mgeni anapofika hupewa heshima ya kufungua au kuzindua jambo ambalo sisi wenyewe tumelifanya. Lakini pili ni kutambua kwamba Jamhuri ya Watu wa China imepiga hatua kubwa sana katika elimu ya ufundi wa aina ya VETA. Na huwezi kuzungumzia uchumi wa viwanda bila kuwa na mafundi, na wao wa China wamepiga hatua kubwa sana. Lakini pia la tatu, katika mkutano wa FOCAC, yani lile forum ya nchi za Afrika na China kuhusu maendeleo, Tanzania ilipeleka maombi maalum katika FOCAC pia swala la VETA, yani vocational training, elimu ya ufundi iingizwe katika maeneo ambayo China itakuwa inashirikiana na bara la Afrika. Na kutokana na maombi hayo ya Tanzania, China ilikubali kwamba itajenga vyuo vya VETA barani Afrika 50. Na sisi tayari wameanza kujenga chuo cha VETA kule Kagera. Kwa hiyo chuo cha VETA cha Kagera kinajengwa na China. Na wameahidi kwamba baada ya kukamilika kwa kujenga chuo cha VETA cha Kagera, wanaweza pia kutufikiria katika ujenzi wa vyuo vingine vya VETA. Lengo la serikali ya awamu ya 5 ni kila wilaya kuwa na VETA. Wilaya zote ziwe na VETA. Kwa hiyo nirudie tena, atazindua, atafungua chuo cha VETA cha wilaya ya Chato ambacho kimejengwa kwa fedha ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyotokana na walipa kodi wa Tanzania. Moja, kwa kumpa heshima ya kumbukumbu kwamba alifika Chato na alifungua chuo na jengo moja litapewa jina lake. Lakini pili, kutambua umahiri na uwezo mkubwa wa China katika eneo la VETA. Lakini tatu, sasa wao wanatujengea chuo cha VETA kule Kagera. Tukio jingine ambalo atalifanya Mheshimiwa Wang Yi atakapokuwa hapa, na hiyo sasa itakuwa siku ya Alhamisi. Hili jingine litakuwa kesho hiyo hiyo, siku ya Alhamisi asubuhi, ni kutembelea mwalo wa Chato ili kuona shughuli za uvuvi katika ziwa Victoria. Kwa atafika pale mwaloni na ataona shughuli za uvuvi, na tunatarajia wavuvi wa hapa Chato watakuwa na ya kusema kwake, lakini pia na serikali itakuwa na machache ya kusema. Izingatiwe kwamba ziwa Victoria ni ziwa la pili kwa ukubwa duniani. Ziwa la kwanza kwa ukubwa ni Lake Superior kule Marekani na Canada. Lakini ziwa hili Victoria Ambalo sisi Tanzania tuna asilimia 51, Kenya wana asilimia 6 na iliyosalia iko Uganda. Lina rasilimali kubwa sana ya samaki, na miongoni mwa bidhaa ambayo tunaomba sasa tuweze kuiuza China moja kwa moja na sio kupitia Hong Kong kama ilivyo sasa, ni mabondo ya samaki. Mabondo ya samaki ni bidhaa yenye bei kubwa kuliko samaki mwenyewe. Samaki anaweza kwenda shilingi 8,000 au 10,000, lakini kilo moja ya mabondo ni zaidi ya shilingi 100,000. Na wao wanayatumia mabondo kama malighafi kwa ajili ya utengenezaji wa dawa mbalimbali. Kwa tuliona ni